Tangu awali eneo hili halina maji ya chini. Watu wa World Bank walikuja wakachimba maji ya chini, haikuwezekana. Tulikuwa na mradi wa World Bank kijiji cha Ikonda, lakini haikuwezekana. Tunashukuru serikali baada ya kuliona hili jambo kwamba ardhi hii si ardhi rafiki kwa maana ya kupata maji ya chemchemi, kwa kutuletea maji yao ya ziwa Victoria, na kimsingi yameondoa hii adha. Maana kipindi cha nyuma watu walikuwa wanatembea kilomita 10 kupata maji Mto Manonga, wengine walikuwa wanaenda Mto Mbumbu. Kwa sasa nadhani tu shughuli ziko vizuri na miradi hii inaendelea, na kwa sababu tuna vijiji vingine vya Bubale, kuna mradi mwingine ambao kimsingi utahusisha vijiji 6. Niombe sana serikali chini ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu, shughuli hizo nazo kimsingi atutazame kwa jicho la huruma kwa vijiji vya kata ya Samui na kata ya Masengwa, kwa maana kijiji cha Bubale kiweze kupata maji pia.
Kabla hatujapata maji haya ya LifeWater tulikuwa na changamoto kubwa ya kuweza kupata maji. Tuna lambo letu pale waga, tuna wakati wa masika tuna wa kiangazi tunachukua maji ambayo si hayana ubora. Kwa hiyo unaweza ukakuta asilimia kubwa afya za wakaaji zinakuwa zimezoteka zoteka. Basi hata hivyo tumejitahidi mpaka sasa tumepata uboreshaji wa masuala kama haya ya LifeWater. Sasa tunashukuru kwa kweli, mkuu, tunashukuru. Tunashukuru. Naomba basi mambo ya kushukuru yasiishie tu hapa, yaishie vile vile tukiunganishwa hata na maji yale ya Mwanza ya ziwa, ndio tutaendelea kusema tunashukuru sana.
Nashukuru serikali yetu kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika sana maji, tulikuwa tunakunywa maji ya lamboni, tulikuwa tunahangaika sana. Sasa hivi serikali yetu tunaishukuru sana.
Niongelee kuhusu kupatikana kwa maji kijiji chetu cha Ibubu. Tulikuwa kama tumetengwa fulani hivi, lakini baadaye baada ya kuja kupata maji, Ibubu ndo imefaidika zaidi kuliko kata ya Iselamagazi. Kwa maana ipi nasema vile? Yaani ukifika Ibubu, ingawaje tumepata sie kuja kupata maji, tumepata wa mwisho. Kila kitongoji kuna bomba la maji. Na ndoa zimeimarika, akina mama walikuwa wanaamka saa 10. Yaani sasa wana relax.
Amina.
Lingine kwenye sehemu ya afya imepunguza kupata magonjwa. Kulikuwa tunasumbuka na magonjwa ya kuhara kwa watoto. Saizi Ibubu inatumia maji safi.
Iselamagazi inaundwa na vijiji 6 na vijiji vyote 5 vilikuwa vinapata maji isipokuwa kijiji cha Ibubu. Kwa hiyo watu wa Ibubu walikuwa wanajisikia wanyonge sana. Kwa hiyo moja ya kata ambazo zinapata maji 100% ni Iselamagazi. Kwa hiyo ukizungumzia Iselamagazi na ilifika sehemu nikawa nakonda sana kwa kuiwazia Ibubu. Baada ya kutoka tu haya maji, nafikiri hata hali yangu na DC unaiona. Na niseme kwa dhati ya moyo wangu kwamba sasa hivi Iselamagazi vijiji vyote kila baada ya mita 400 unapata maji.
Tupo kwenye wiki ya maji nchini, lakini sisi kwenye wilaya yetu ya Shinyanga tumeona sisi tupitie wiki hii kutembelea miradi mbalimbali ya maji ambayo imetekelezwa kwenye wilaya yetu ya Shinyanga. Na sisi katika maadhimisho haya hatuendi kuanza kutafuta kutengeneza maji, tunakwenda kufungua maji kwa wananchi. Makofi tafadhali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha na kuhakikisha kwamba kata hii ya Masengwa ambayo ilikuwa haina maji kabisa safi na salama, leo hii Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue pia fursa hii kuwapongeza sana RUWASA. Kwanza wamefikisha maji kwa haraka kulingana na ule muda ambao ulikuwa umepangwa, na maeneo machache ambayo tumeona yalikuwa bado ni kwa sababu ya mabomba ambayo hayakuwa yamekamilika kiwandani. Lakini tuna uhakika malengo na fedha ambazo zimeletwa kwa ajili ya mradi huu wote kwenye kata hii ya Masengwa utakamilika kama serikali ilivyopanga. Kwa hiyo tunaposema RUWASA maji bombani, ndio hivi tunataka. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi Tutumie maji haya safi na salama. Tunatambua walikuwa wanaenda kufuata maji hadi kule manispaa ya Shinyanga, ni mbali sana, kilomita 10. Wakina mama walikuwa wanahangaika, watoto wanahangaika, na hapa mmesikia hapa shuleni. Na ndio maana tumesema katika taasisi pia lazima tupeleke maji kwenye taasisi zetu za shule, za zahanati, za dini na kwa wananchi wote lazima wapate maji, watembee umbali mfupi kumtua mama ndoo kichwani. Lakini pia na watoto sasa mmesikia walikuwa na changamoto hapa ya kuja shuleni kwa sababu hakuna maji, wanaenda muda mwingi kwenda kutafuta maji ndio waje shule. Kwa hiyo wengine walikuwa na utoro wa rejareja hawaji shuleni, lakini sasa kwa sababu maji yamekuja wataendelea kuja kwa wingi, lakini hata yale magonjwa ambayo walikuwa wanayapata yatakwisha kabisa kwa sababu maji yapo bombani. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi, tutunze miundombinu hii kabisa, tusisikie mtu amekata bomba, mtu amefanya hivi. Lakini mimi niwapongeze sana kata hii ya Masengwa chini ya Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wetu wa chama. Mmeruhusu mabomba yamepita kwenye maeneo yetu, kwenye mashamba yetu na yamefika kila eneo. Lakini pia nimeona na mwamko mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wananchi sasa wanataka kujiunganishia kwenye majumba yao, sio tena kukaa kwenye madipii. Kwa hiyo ina maana hapo sasa umbali wa kwenda kufuata maji utakuwa mfupi, maji yako hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana katika kipindi hichi ambacho mradi huu uko hapa, tujitokeze kwa wingi, tujiunganishie majumbani kwa sababu gharama za uunganishaji zitakuwa hazipo, tutawaunganishia bure. Lakini mabomba na vifaa vingine mtanunua wenyewe, sisi tutatoa ufundi. Mradi ukikamilika, baada ya hapo ina maana mtakuwa mnatafuta mafundi huko wawafungie, lakini mtafute mafundi wazuri ili wasije wakaharibu mabomba yetu. Na mimi niwapongeze sana RUWASA, mmefanya kazi nzuri na kuhakikisha fedha iliyoletwa na Mheshimiwa Rais imetumika ipasavyo. Sisi tuna matumaini makubwa katika wilaya yetu ya Shinyanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, pande zote mbili, manispaa na Shinyanga DC, asilimia zilizotajwa kwenye ilani asilimia 85 kufika 2025, sisi tutazidi hiyo asilimia 85 katika kata zetu zote. Kwa hiyo mimi nipongeze sana RUWASA na wizara yetu ya maji kwa kuleta fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amesema zije zitatue kero ya maji kwa wananchi wa kata yetu hii ya Masengwa na kata nyingine jirani za Samuye, Mwamala, zote zitafaidika na mradi huu wa maji wa Masengwa. Mtunze hii miundombinu, lakini myatumie haya maji vizuri kwa sababu ni muda mrefu tumekuwa tunayalilia. Kweli sio kweli? Kweli. Sasa yamekuja, tuyafanyeje? Tuyatunze na tuyatumie. Ni maji safi na salama ya Ziwa Victoria.